Watukufu wa Kiislamu, nimekwambieni kwenye makadara, zingatieni vitu vinne, mvizingatie kama jinsi unavyozingatia jina lako, utaelewa masala ya makadara kwamba Allah ametaka, Allah kajua, na Allah kaumba, na Allah akaandika. Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah kwenye Fathul Bari karatasi ya 119 juzuu ya kwanza anasema waqad haka anna Allah la yaqbalu mimman lam yu'minu bilqadari amalan, Allah hamkubali kitendo mtu mwenye haamini makadara. Waqad haka almusannifuna fi almaqalati an tawaif min alqadariyya inkara kauni albari aliman bishay'in min a'mali alibad. Na waandishi wamenukuu kwamba ziko kundi za Waislamu makadiria wanaokataa kwamba Allah hajui kila kitu katika vitendo vya waja kabla wuquiha, eti kabla vijatokea Allah havijui mpaka vikitokea. Minhum wa inma ya'lamuha ba'da kauniha, wanasema kwamba naam, wewe kama utamuua mtu Allah hajui, atajua mpaka ukishaua. Wewe kama utazini Allah alikuwa hajui, atajua ukishazini. Hao ni watu wanasema hivyo. Qala al-Qurtubi wa ghayruhu qad inqarada hadha al-madhhab. Al-Imam al-Qurtubi sahibu al-Mufhim na wengine katika ulama wanasema kwamba katika Uislamu hili kundi lishagaisha. Kundi la kusema kama Allah hajui kitu mpaka kitokee, zilikuwa zamani zikundi hivi hazipo tena. Waislamu wote wanakubali kama Allah anajua. Katika vile vitu vinne Waislamu wote wanakubali kimoja kwamba Allah anajua, lakini la kuandika, la kutaka, la kuumba ndio pangali matatizo kwa baadhi yao mpaka leo. Wala na'rifu ahadan yunsabu ilayhi min almutaakhirin. Ibn Hajar anasema sijui mtu katika watu wakati wake ule mwaka 800 Hijri, tuko leo mwaka 1444, sijui mtu ambaye anakataa kwamba Allah anajua vitu hata havijatokea. Qala walqadariyatu alyawm mutbiquna ala anna Allah alimun bi af'ali al-ibad. Na watu wenye kupinga makadara kwa leo wote wanakubaliana kwamba Allah anajua vitendo vya waja kabla wuquiha, kabla havijatokea. Wa inma khalafu salafa fi za'mihim bi anna af'ala al-ibad maqduran lahum, lakini wanapingana na masalaf, watu wenye kupinga makadara leo, watu wenye wakubali kama Allah alipanga vitendo vya waja, wanakhalifu madhehebu ya haq, madhehebu ya salaf kwamba Allah hakupanga. Wanakubali kwamba Allah anajua. Hata Waislamu baadhi yao leo utasikia wanasema hivyo, Allah amejua au amepanga? Ili hizi swali za kwanza ni siku hizi mara nyingi, Allah amejua au amepanga? Maanake wanasalimisha kwamba Allah anajua, lakini kupanga ndo hawakubali, na ndio madhehebu ya salaf. Ibn Hajar anaendelea anasema wa waqi'an minhum ala jihati al-istiqlal, wanasema kila mtu anafanya kitu chake yeye kivyake, sio kama Allah amepanga. Anaendelea anasema wa huwa ma kaunihi madhhaban batilan akhaffa min almadhhab alawwal, japokuwa hii madhehebu ni batil, hii madhehebu ya kusema kwamba Allah hakupanga, Allah hakutaka, Allah amejua tu. Waislamu wengi wako katika hii madhehebu tunabai, utasikia Muislamu anakuambia ni kama tu mwalimu. Mwalimu yeye anawapeni mtihani kisha anawafundisha, atakayetoka wa kwanza na wa mwisho. Sio mwalimu ndio alimtoa wa mwanzo, wa kwanza na wa mwisho. Allah, mwalimu akifanya hivyo anakuwa aliiba. Mwalimu yeye tu amejua kwa elimu yake, maana huyu mwanafunzi kisa naona anavyopuuza masomo, huyu atashindwa, huyu naye ataweza. Mwalimu amejua tu. Na kuna baadhi ya Waislamu na ni wengi kwa leo, tukisikia maswali ya Waislamu ni hivyo, wengi wanaitakidi kwamba Allah amejua tu, hakupanga. Ibn Hajar anaendelea anasema hiyo madhehebu ni batil, lakini ina uafadhali kuliko ile madhehebu ya wale ambao wamekuwa wanasema kwamba hata kujua Allah hakujua. Kisha kaendelea akasema wa amma almutaakhiruna minhum faankaru taalluq alirada biaf'ali alibad firaran min taalluq alqadim bilmuhdath. Hiyo sitaki cheni imetaka hapa kikubwa. Qala Shafi'i, anasema Imamu Shafi'i, in sallama alqadariyu alilma khusim. Hapa ndipo nimekusudia mtu yoyote ambaye atakubali kwamba Allah amejua matokeo yote, vitendo vya waja vyote Allah anavijua, atakayekubali tu hilo tayari imeshamlazimu akubali kwamba na amepanga na ametaka. Kivipi Imamu Shafi?
na ameumba na ameandika. Kivipi Imam Shafi? Sikiliza akili ya Imam Shafi, alikuwa na akili kubwa sana. Anasema rahimahullah, yani yuqalu lahu ayajuzu an yaqa fi alwujud khilafu ma tadammanahu alilm. Mtu anashakubali kama nakubali kwamba Allah anajua, lakini Allah kupanga sikubali. Allah kunipangia mimi kama nitazini, kama nitaiba, nitakuwa mkafiri, nitaingia motoni, sikubali. Lakini Allah kujua kama nitafanya hivi, mimi nakubali. Imam Shafi anambia muulizeni huyo mtu, je, inawezekana vikatokea kinyume na jinsi Allah alivyojua? Yani Allah amekupangia kwamba utazini. Je, inawezekana kwamba Allah amejua? Nimesema nikupangia. Allah amejua kama utazini. Inawezekana usizini? Muulize hilo swali. Mwenye anasema kama Allah amejua. Mtu anasema Allah amejua kama sitasali. Je, inawezekana ukafanya kinyume na elimu yake? Fa in mana wafaqa qawl ahli sunna. Akisema kwamba haiwezekani, maadamu Allah ashajua nitafanya ili kosa, basi ni lazima nitafanya. Basi akishasema kwamba haiwezekani likatokea kinyume na elimu yake, basi ushamshinda. Imam Shafi anasema ushamshinda. Kwani kwa sababu ukishakubali kwamba haiwezekani likatokea kinyume na jinsi Allah alivyojua, maana Allah ndiye alipanga, kwa sababu haiwezi ikaenda kinyume na elimu. Kisha kaendelea akasema wa in ajaza lazimahu nisba aljahli ta'ala Allah an dhalika. Na akisema inawezekana likatokea kinyume na jinsi Allah alivyojua, imemlazimu kumtupia Allah ujinga. Kwa sababu ukijua kitu kinyume jinsi kilivyo, si ndio ujinga huo? Unatoa fatwa kinyume jinsi ilivyoandikwa kwenye kitabu, huko mjinga katika ile fatwa, huko mjinga. Unatuambia bwana, mimi najua fulani amekufa, tukaja kutana hakufa kweli. Ulikuwa mjinga, ulikuwa hujui. Sana Allah ukisema kwamba Allah amenipangia, Allah anajua kama nitasali, lakini inawezekana nikapiga ujanja nikaacha kusali, Allah akafanya anajua baadaye, basi unakuwa umemfanya Allah ni mjinga. Kwa hiyo ukishakubali kama Allah amejua kila kitu, basi utalazimika kukubali kwamba Allah amepanga kila kitu. Qawlu al-alimu al-khabir, kwa sura At-Tahrim Allah amesifa sifa zingine mbili, ni mwenye ilmu na ni mwenye habari. Al-alim sabaqa al-kalamu fihi, hii kuhusu ilmu tushaizungumza. Al-khabir huwa al-alimu bibawatin al-umur. Ama mwenye habari ni mwenye kujua vitu vilivyojificha. Ukisikia huyu ana habari, wala yunabbiuka mithlu khabir, kama Allah alivyosema kwenye Qur'an kwenye sura Fatir, wala yunabbiuka mithlu khabir, hawezi akakuelimisha, hawezi akakupa habari isipokuwa vizuri, isipokuwa yule mtu mwenye anazijua habari vizuri. Kwa hiyo Allah ni mjuzi wa khabir. Kwa sababu mtu anaweza kuwa ni mjuzi lakini anajua vitu kwenye uwinji, lakini Allah ana sifa nyingine ya khabir, anajua vitu undani. Fayakunu hadha wasfan akhas ba'da wasfin a'am, inakuwa hii ni sifa ya pekee inaingia katika ile sifa ya vyote. Elimu ni sifa pana, lakini khabiri ni sifa inaingia kwenye elimu, kwa sababu kila mwenye habari ni maana yake kila mwenye achukue sifa ya habari ya kujua vitu vya ndani, huyo ana elimu, lakini sio kila mwenye elimu anajua vitu vya ndani. Mtu anaweza kuwa iko na elimu, ulikuwa stami kwa mashekhe tu ukaona elimu, lakini hujaingia kwenye vitabu uone penye wamechukua mashekhe wako. Kwa hiyo Allah ana elimu na ana habari za mafichoni kwa watu. Unaweza ukamtizama mtu kwenye uwinje ukamjua huyu mtu sifa zake na nini, lakini hujamjua siri zake. Fanaqulu al-alimu bi dhawahiri al-umur. Kwa hiyo Allah ana ilmu, Allah ana ilmu kwa vitu uwinje wake. Wal khabiru bi bawatin al-umur, na ana habari za mafichoni mwa vitu. Fayakunu al-ilmu bil bawatin madhkuran marratayn. Kwa hiyo Allah tukisema ana ilmu, tunasema ana ilmu ya vitu sampuli mbili. Maratan bitariqi al-umum, anajua vitu vyote kwa pamoja, wa maratan bitariqi al-khusus, na anajua vitu kwa kimoja kimoja, jinsi kilivyo na jinsi kilivyojificha. Li alla yudhan anna ilmahu mukhtasun bidhahir, ili mtu asiji kuzani kwamba Allah anajua vitu winje wake, undani ajui. Wa kama yakunu hadha fil maani yakunu fil a'yan, na hivi vitu kama jinsi vinakuwa kwenye maana vinakuwa katika vitu. Mathalan Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, malaika na Jibril wanashuka kwenye usiku wa makadara, Lailatul Qadr, katika Suratul Qadr aya 4. Arruhu Jibril wa huwa min almalaika, ruh hapa katika hii aya ni Jibril na yeye ni katika malaika. Fanaqulu almalaika wa minhum Jibril, malaika wanashuka miongoni mwao Jibril akiwemo miongoni mwao. Wa khassa Jibril bidhikri tashrifan lahu, wa khassa Jibrila bidhikri tashrifan lahu. Na Allah kumtaja Jibril hakutaja malaika wengine, malaika wengi wanashuka, malaika wengi wanashuka. Na mimi nimewahi kufanya bahthi ya majina ya malaika ambao wote tunawajua kwa dalili sahihi na dalili dhaifu, nikapata takriban majina malaika 13 au 14 ndio malaika wote. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, na malaika tunajua ni wengi zaidi, wengi mpaka hadithi nasema mbinguni hakuna sehemu isipokuwa yuko malaika. Mbinguni malaika ndio wamejaa, mpaka mbingu inafoba inataka kuanguka kwa wingi wa malaika na ukubwa wao malaika. Lakini Allah akatutajia malaika mmoja katika hii aya, hakutaja majina wengine, bali kwenye hiyo bahthi yangu nikapata takriban malaika 14 au 13. Nimewataja kwenye kitabu cha aqida hichi kitabu kwenye darasa za mwanzo za al-imanu bil malaika, ukirejelea nimetaja takriban malaika 14 majina yao kwenye hadithi dhaifu na sahihi. Kwa nini? Kwa sababu ni wengi, 14 tu wadogo, na huenda mtu mwingine ambaye ananishinda elimu anaweza kufanya bahthi kwenye hadithi dhaifu na sahihi akaja kufikisha hata 15 au 20. Kwa kifupi 15 au 20 wakiwa mamilioni mamilioni ni idadi ndogo, tumejua idadi ndogo. Wayakunu nas alayhi marratayn, marratan bil umum marratan bil khusus. Kwa hiyo ni dalili kwamba Allah anawajua malaika wote kwa majina yao. Sisi yote wanadamu kuanzia Adam mpaka wa mwisho anatujua kwa majina yetu. Majini wote kuanzia Ibilisi mpaka wa mwisho anawajua kwa majina yao. Yani Allah ana elimu pana, Sheikh, elimu kubwa. Kwa hiyo Allah anajua vitu kwa jumla jumla, malaika wote, malaika anawajua malaika kwa jumla. Kama jinsi tunajua malaika, malaika wapo. Okay, ukijua malaika wapo una elimu ya malaika ya jumla. Lakini una habari za malaika. Habari za malaika inabidi wajue wote majina yao, sijue huyu amepatikana mwaka gani, watakufa mwaka gani. Hiyo ndio habari ambayo Allah anayo kwenye viumbe vyote. Unaweza kumjua mtu, bwana, huyu mtu mimi namjua, lakini huna habari naye, amezaliwa ni lini, atakufa lini, anafanyaga nini. Wa fi hadhihi al-aya min asma'i Allah ta'ala al-alim wal-khabir wa min sifatihi al-ilm wal-khibra. Kwa hiyo katika hii aya tuna majina mawili, Allah ana ilmu na ana habari, na katika sifa zake ana ilmu na pia ana tajruba, maanake anajua vitu vya siri. Wa fiha min alfawaidi almaslakiyya, na pako faida za kimazingira. Subhanallah, ukiishi ukiwa mtu wa aqida, wallahi utaishi vizuri. Aqida inafanya uishi vizuri. Ndio maana nakwambia mtu kuwa na